Mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Mimi na Tanzania, na siku hii ya leo tuko katika mkoa wa Mwanza, wilaya ya Misungwi, na tuko katika shule ya msingi Mitindo na elimu maalum, ambapo tumekuja kutembelea shule hii na tungependa kuzungumza na baadhi ya viongozi akiwemo mwalimu mkuu na kutaka kujua maendeleo ya shule hii, na vile vile tungependa kuwasikia baadhi ya wanafunzi wanaosoma katika shule hii. Mpenzi mtazamaji, ongozana nami kwa sasa. Ningependa kumhoji mwalimu mkuu aliyesimama kushoto kwangu. Watanzania wanaokutizama sasa hivi, mwalimu, wangependa kujua shule hii ina utofauti gani na shule nyingine nchini Tanzania?
Shule hii, shule ya msingi Mitindo na elimu maalum, kuna aina nne za makundi. Kuna wanafunzi wa kawaida ambao huwaga wanakuja, wanasoma, wanarudi nyumbani. Kuna wanafunzi wa bweni ambao wako 169, ambao kuna makundi mawili hayo ya walemavu. Kuna wasioona, kuna viziwi na albino. Ndio.
Na mwalimu, nasoma karatasi hapa ambayo nimekabidhiwa. Albino, wapenzi watazamaji, utofauti wa shule hii, albino wako 45 jumla, ambapo 19 ni wavulana, 26 ni wasichana. Wasioona ni wanafunzi 52, 31 wakiwa wavulana, wasichana 21. Viziwi wako jumla 72, wavulana wakiwa 36 na wasichana wakiwa 36. Jumla kuu ni 169, wasichana wakiwa 83, wavulana wakiwa 86. Mpenzi mtazamaji, tumsikilize mwalimu mkuu atuelezee mafanikio gani ambayo mmeyapata kwa kuweza kuchanganya wanafunzi wa aina hii. Hasa tuzungumzie hawa ambao ni albino na wasioona na viziwi, kwa sababu yani unawachanganya makundi matatu tofauti, sio kundi moja useme kwamba ni la watu wa ni albino, ni wote ni walemavu.
Ni walemavu, yani wote ni walemavu, ila katika walemavu sasa kuna wasioona, kuna viziwi na albino. Jamani, wao katika makundi hayo
Na wanafunzi hawa wanakuwa wanatoka katika maeneo gani ya nchi?
wanatoka ndani ya wilaya, ndani ya mkoa na nje ya mkoa.
Tunaomba tuelezee mnafanyaje kazi na serikali au na jamii inayozunguka shule hii.
Tukaanzia na jamii tunayotuzunguka, tunashirikiana nayo vizuri, kama serikali ya kijiji, halmashauri, tunashirikiana nayo vizuri. Na upande wa serikali tunashirikiana nao vizuri kwa sababu tuna mawasiliano mazuri, kwa hiyo tunashirikiana nao vizuri tu.
Mauaji ya walemavu, watu wenye ulemavu wa ngozi au wanaoita albino yamekuwa yakiongezeka nchini Tanzania, na mikoa ambayo imekuwa ikiguswa sana ni pamoja na Mwanza na Tabora. Suala la kuwaweka albino hapa limewezaje kuwasaidia na kuhakikisha kwamba mnapunguza mauaji hapa katika mkoa huu?
Labda nianze tu na swala kwa sababu kwa kweli linasikitisha, kwa sababu ilianza kutokana na imani za kishirikina. Anaona kwamba mtu akimuua albino wakati ni binadamu mwenzake anaweza akapata utajiri. Kwani utajiri unatokana na albino tu? Hizo ni imani potofu. Hata serikali ikaona kwamba ili kuweza kuwalinda na kuwaweka katika hali ya usalama, hii shule ilikuwa ina wasioona mwanzoni. Kwa hiyo katika ndani ya wilaya hii nikaona kwamba iweke hapa kama kituo ili kuweza kuwalinda.
Serikali inasaidia na tuishukuru serikali kwa kuweza kufikia hapa walipofikia, lakini kikubwa sasa ni Watanzania wanasema charity begins at home. Sisi wenyewe na sisi tuanze, tusiache tu serikali ifanye. Kuna vitu gani ambavyo unaona ni changamoto na ambavyo unadhani Watanzania, mimi na wewe tunaweza tukafanya kuleta mabadiliko?
Kwa sasa kwanza ni labda nianze na meza za kwenye bwaro na viti, sababu watoto wanazidi kuongezeka. Ningeomba nisaidiwe ili wanapokuwa wanakula waweze kujisikia vizuri. Zipo lakini si ni chache, kwa hiyo tunaona hitaji wangeweza kutusaidia. La pili, madawati. Madawati yenyewe tuna upungufu pia wa madawati. Kwa hiyo ningeomba lenyewe tungeweza kupatiwa, kama madawati yakaweza kupatikana lenyewe ingependeza zaidi. Na lingine sasa, kama ni nguo kwa hawa watoto, kuna wengine huwaga wameachwa, wanapokuja tu watuletee tuweze kuwasaidia. Ningeweza kupendeza zaidi. Hawa watoto ni wengi, sawa. Kwanza ningependa kuwa na dispensary hapa shuleni.
Kuna umbali gani wa hospitali?
Ni kilomita kama haifiki hata kilomita, ni karibu tu. Lakini sasa ule mlolongo unaweza kana, kwa sababu wengine ni watoto wadogo sana. Mtoto unajua tena malazi yanakuwa karibu karibu. Lakini tungekuwa tunataka ka dispensary kidogo kanaanzia hapo. Lingine tungepata hata mngeweza kunipatia hata mini basi basi. Watoto na watoa kidogo, hasa hawa maalbino na nini, na wao wana enjoy enjoy. Wana nani.
Tumeweza kuipatia hata kitu, hata kama sio mimi basi gari basi ya watoto ili kuweza kukimbia hapa naweza kuwasaidia watoto.
Mwalimu, kabla sijatoa fursa ya kukupa nafasi ya kutangaza namba zako za simu kwa ajili ya Watanzania kuweza kuwasiliana na wewe, labda tungependa kusikia kutoka kwako. Kumekuwa kuna malalamiko mengi, na sio kwa shule hii tu, ni kwa shule nyingi na sehemu, taasisi nyingi serikalini na za binafsi, kwamba misaada mingine inayotolewa inakuwa haiwafikii walengwa. Sasa Mtanzania anayetaka kutoa pesa yake sasa hivi, anataka kusaidia, anataka kuleta madawati, anataka kujua itamfikiaje. Je, swala hili liko katika shule yako? Kuna matatizo kama hayo ambayo unadhani kwamba unaweza ukawaambia Watanzania kabla hawajachukua kalamu zao na simu zao kuchukua namba za simu kwa kuanza kusaidia?
Kwa swali hilo nzuri sana umeniuliza, kwa sasa hivi hapa halipo sawa, ila kuna watu tu walivumisha kwamba siku moja umeleta magodoro hapa, akaenda kugeuza kama vitu vile vimefanyaje, vimehujumiwa, lakini vile vitu vipo na tumevigawa kwa watoto, hakuna shida. Kwanza ni aibu kwa watu kama wale, vitu kama vile vimeletwa, watu wanaojinyima kule, wao wanapata thawabu, wewe unakuja kupata laana kwa vile wale watoto wana mahitaji. Kwa hiyo hicho kitu kipo, tusaidiane tu, yeyote aliye na kitu tusaidiane, kitu chochote tutakachoguswa nacho tulete kwa ajili ya hawa watoto ili tuweze kuwasaidia, na Mungu atawabariki kupitia hawa, kwa sababu hata maandiko matakatifu anasema kwamba nilikuwa uchi hamkunivika, nilikuwa njaa hamkufanya jambo, ni wapi Bwana? Lakini kadri unavyowasaidia wale watoto, na Mungu atakufanyaje, atakubariki kupitia hilo.
Mtazamaji, tumemsikia mwalimu mkuu amezungumzia suala zima la elimu ya shule, mafanikio na changamoto ambazo wamekutana nazo. Mpenzi mtazamaji, chukua kalamu yako, chukua simu yako, mwalimu anataja namba, zungumza naye tuweze kusaidia. Kutoa ni moyo, usambe utajiri. Hawa watoto wamewekwa hapa, serikali inasaidia. Shukrani za pekee kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Misungwi ambaye ameweza kuhakikisha msaada huu unawafikia na wanaendelea kusaidiwa. Lakini mimi na wewe tunaweza, tuanze sasa. Mwalimu mkuu, tunaomba utaje namba yako ya simu.
Namba yangu ni Voda ni 0756 35 66 90. Narudia 0756 35 66 90.
Mpenzi mtazamaji, tutakwenda kumhoji mmoja wa viongozi katika wilaya hii ya Misungwi atuambie mambo ambayo wengi tungependa kujua. Watoto wao wengine sio tu serikali, lakini kuna wengine wanaweka mkono wao, kuna mambo mengine ambao wanafanya kuhakikisha watoto hawa wanaendelea kwenda shule, na tutaenda kuwaona watoto wenyewe, tuzungumze na baadhi yao. Ongozana nami kipindi Mimi na Tanzania, nikitokea leo mkoani Mwanza, wilaya ya Misungwi wa Istemo.
Msimu mwingine tena umewadia wa kutangaza kwa wafanyabiashara wa mahotel. Channel 10 inatoa punguzo maalum kwa hoteli zote zenye viwango vyote vinavyokubalika kisheria na kimataifa. Tangaza nasi kwa muda wa siku 7 na kupata matangazo matatu kwa siku, ikiwa ni jumla ya matangazo 21 kwa wiki nzima, kwa kiwango cha shilingi 450,000 taslim kabla ya VAT. Ofa hii ni kwa ajili ya hoteli zote zilizopo hapa nchini. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na idara ya masoko Channel 10. Channel 10, kilicho bora kabisa.
Tungependa kujua Mr. Liandi, ofisi ya mbunge inasaidiaje, inafanyaje kazi na taasisi au na vitengo mbalimbali hata shule ya msingi Mitindo?
Labda kwa kuzingatia hasa kwamba miaka mitatu minne iliyopita kulikuwa na mlolongo wa mauaji ya albino. Katika historia, mauaji ya albino katika mkoa wa Mwanza yameanzia katika wilaya ya Misungwi katika kata ya Shilalo. Mheshimiwa mbunge mwaka 2012 alianza juhudi kwa ajili ya kufanya mikutano, ambapo alifanya mikutano katika kata zote 27 za jimbo la Misungwi akiambatana na kamati ya ulinzi na usalama, ambapo alitumia fursa kuelezea madhara na kuachana na dhana potovu ya kutafuta utajiri kupitia maalbino. Zoezi hilo limefanikiwa sana kwa sababu sasa hivi nadhani mara ya mwisho mauaji ya albino yamefanyika ni Lubuga, ni kijiji jirani kutokea hapa, au Nyang'holongo. Kwa hiyo sasa hivi mauaji ya albino kwa kasi kubwa hayapo katika eneo letu.
Na mnafanyaje? Umeongelea kamati ya ulinzi na usalama.
Tungependa kusikia kutoka kwenu, wauaji mnawafuatiliaje? Mnahakikishaje sheria inachukua mkondo na kuhakikisha maamuzi yanafanyika yanavyotakiwa kwa muda unaotakiwa, wakati ulinzi unaimarishwa katika maeneo ya vijiji ambapo watoto familia hizi zenye maalbino zipo?
Kwa ujumla swala la kamati ya ulinzi na usalama nadhani mkuu wa wilaya atalifafanua vizuri, lakini ninakojua kama mkazi wa wilaya Misungwi, sasa hivi kila kijiji kina kamati ya ulinzi na usalama na shughuli hizi zinafanyika, ulinzi uko imara.
Tanzania wanakutizama sasa hivi kama mmoja wa Tanzania na mtu unayefanya kazi karibu sana na mheshimiwa mbunge wa wilaya hii, wa jimbo hili, na katika wilaya hii ya Misungwi masuala ya mauaji kama ulivyozungumzia yamekuwa yanapungua sasa, lakini wangependa kujua labda kuna mmeweka nini zaidi kuacha, ni vitu gani ambavyo unafanya na wanajamii hawa mmoja baada ya mmoja wengine. Je, wauaji wanatoka hapa? Wangependa kujua nyie mnafanyaje kuhakikisha kwamba haya mauaji yanakwisha kabisa,
Kwa kweli mara kadhaa hata wale waliodhaniwa kama wauaji hawakuwa wanatoka hapa, ila tu zana ya waganga ambao si waaminifu ilisaidia baada ya kukamatwa kamatwa, masuala haya yakaisha. Lakini kingine ni elimu tu kwa jamii, ambapo wamekuwa wakishauriwa zaidi wafanye kazi za uzalishaji ili wapate maslahi ya kuendesha maisha na kuachana na dhana ya utajiri wa haraka haraka.
changamoto mnazokutana nazo katika kufanya hizi kazi.
Na changamoto iliyopo ni kwa kweli iko katika masuala mapana sana, kwa sababu jamii vijijini mara nyingi inahitaji mazao inayolima yanunuliwe kwa bei nzuri, lakini sasa kumekuwa na changamoto, aidha mazao yakiwa mengi, soko la mazao linatelemka, vinginevyo tena hali ya ukame, mazao hayapatikani. Lakini vile vile kuna fursa nyingi ambazo labda sasa hivi mheshimiwa mbunge yuko anazifanyia utaratibu. Kwa mfano, wananchi vijijini kukosa hati ambazo zinaweza kuwafanya kupata mikopo katika mabenki. Sasa hivi kuna juhudi kubwa kupitia miradi mbalimbali. Kwa mfano, sasa hivi tunao mradi wa LVEMP ambao baadaye kuna vijiji ambavyo vimetengewa fedha kwa ajili ya wananchi kupimiwa wapate hati za kimila ambazo zitawasaidia kupata mikopo ili waweze kujiendeshea maisha yao.
Nilianza shule 2008. Wakati mauaji ya albino alipoanza, wazazi wangu wakaamua nilete shule kwenye usalama mwaka 2008.
Wakakuleta hapa.
Ndio.
Na wazazi wako wapi sasa hivi?
Na wazazi wako Misungwi.
Na wanakuja kukutembelea?
Misungwi. Ndio anakuja kunitembelea kwa mwezi hata mara moja au mara mbili, au wanapitisha hata miezi hata mitatu, hata wanakuja tena.
Lakini kilichokuleta hapa ni kwa sababu ya mauaji. Wazazi wamekuleta kusudi ukae sehemu salama.
Na wazazi wamenileta kwa ajili ya kusoma na kwa ajili ya usalama.
Kwa hiyo kama usalama ukarudishwa katika hali yake, ikawa hakuna tena mauaji ya albino nchini Tanzania, ungependa kurudi nyumbani ukakae na mama na baba?
Hapana,
Kwa nini?
kwa sababu mi mauaji ya albino yananiogopesha sana, yani wanavyotutesa wenyewe wanafikiri hivi utajiri uko kwa mwenzio, lakini Mungu alituumba haki sawa, haki sawa. Mimi ni mweupe lakini yeye ni mweusi, lakini kwa Mungu ni sawa.
Ni kweli kabisa. Lakini kama serikali inafanya jitihada za kuhakikisha mauaji ya albino yanatolewa kabisa nchini, yaani hayatakuwepo tena, na serikali itahakikisha usalama upo, ungependa na wewe kuwa na maisha yako ya uhuru, sio?
Ndio.
Sasa Watanzania wanakutizama, wengi wakiwa wazazi na wengine wakiwa na watoto, ndugu jamaa ambao na wenyewe ni albino, wako kwenye TV sasa hivi, wanapenda kujua ni changamoto gani ambazo wanaweza kukusaidia. Unahitaji vitu gani hapa shuleni? Nyie kama wanafunzi na kama maalbino mnahitaji nini?
Sisi kama hapa yani tunahitaji madawati, Tunahitaji madawati, vifaa vya kusomea, karatasi kwa ajili ya wasioona, madaftari, kalamu na meza kwa ajili ya chakula na upungufu wa madarasa na matundu ya vyoo.
Choo pia ni shida. Ungepewa nafasi ya kukutana na mtu ambaye alishawahi kumkata albino au alitaka kujaribu kumuua albino kwa ajili ya kupata kiungo chake, ungemwambia nini mtu yote ambaye amefanya kosa la namna hiyo?
Mimi kwamba namshauri kwamba yaani napenda kushauri kwamba wanaofanya hivyo waache, na hata kama albino, hata kama mtu yeyote akitufanyia vitendo viovu, akikamatwa hapo na hapo, na yeye anyongwe hivyo hivyo, anyongwe tu.
Asante sana, kila la heri. Na labda kabla hatujamaliza, ukimaliza shule unapenda kusoma uwe nani baadaye?
Mimi nikimaliza shule napenda kusoma niwe mwalimu,
Kwa nini unapenda kuwa mwalimu?
kwa sababu napenda kuwafundisha wenzangu na kuwaelimisha kimasomo.
Kila la heri, eh?
Shule hii imekuwa ikituhudumia kwa misaada mingi na wageni wakituletea misaada ya kutusaidia katika mahitaji yetu mbalimbali. Mifano mingi tunayo, walileta vitanda vile vya double decker katusaidia, na kwa kweli ipo mingine misaada mingi sana ambayo walishatusaidia. Ndio
Na wewe ulikuja hapa kama mlemavu wa macho, ni macho au ni nini? Unaona?
nilikuja hapa kama mlemavu wa macho,
Ulizaliwa hivyo hivyo au wazazi wako wapi?
ndio nilizaliwa hivyo hivyo. Wazazi wako Sengerema, Sengerema ndio.
Wako sehemu wanakujaga kukutembelea, lakini wanakujaga hapa kukuona.
Wazazi wananiona, wanakuja kuniona.
Watanzania wanaokutizama sasa hivi wangependa kujua kama mtoto wao, kama mtoto wa Kitanzania wanataka kuwasaidia, vitu gani ambavyo mngependa kuwaomba Watanzania wawasaidie?
Asante. Labda tu mimi kwa wito wangu kwa Watanzania wenzangu wanaotutazama, ningependa kuambia kwamba watusaidie misaada mbalimbali ya kijamii inayohitajika katika shule hii. Kwa mfano magodoro watusaidie, na hizi neti za kuzuia mbu, na misaada mbalimbali Mungu atakayowazidishia watusaidie. Ndio
Kuna nataka nikusikie John, una mawazo gani kuhusu jamii zinazo wanyanyapaa walemavu wanaoishi nao? Ujumbe wako ni nini kwenye jamii zinazofanya kitu kama hiki?
ujumbe wangu kwa jamii hizo ni kwamba wasiwanyanyapae watu kama wenye ulemavu, kwani nao hawakupenda kuwa walemavu, lakini bahati tu ilitokea. Kwa hiyo mimi nachoweza kuwashauri kwamba wasiwanyanyapae watu kama hao, wawapende tu na wawalinde na wasaidie mahitaji yao kama watu wengine, na wawaone kama watu wengine kabisa walivyo katika jamii inayowazunguka.
Kuna wazazi wengine John, wana tabia ya kuficha watoto wao wakiwazaa walemavu, kama vile labda hawezi kutembea, wanawaficha ndani.
Ndio,
Wewe ambaye uko hapa sasa hivi umesoma, umefika darasa la saba, unasema, unawaambia nini wazazi kama hao wanawaficha watoto wao?
ndio. Wazazi kama hao na washauri wasiwafiche watoto wao, kwa sababu wanapowaficha watoto wanashindwa kupata elimu. Wenyewe waficha wakizani ya kwamba walemavu kama hao, hasa wasioona na wengineo, wakizani ya kwamba hawawezi kupata elimu ile wanayofikiri wao. Walemavu wazazi wanaowaficha walemavu, nawaambia kwamba nao walemavu wana uwezo wa kupata elimu na wakasoma na wakapata elimu maishani mwao, hiyo elimu ikawasaidia.
John, ukimaliza shule ungependa kuwa nani? Unapenda kusoma mpaka wapi? Na ukimaliza chuo, shule au chuo unapotaka kwenda kusoma ungependa kuwa nani?
Asante. Kweli malengo yangu nikimaliza shule Nataka nisome nikifika form 6. Kwenye malengo yangu kabisa nilikuwa napanga Mungu anisaidie niwe hata mwalimu wa chuo hivi, mwalimu wa sekondari, kuanzia ngazi hizo za walimu wa chuo wa sekondari ndizo nazitaka.
Na kwa nini?
Na kwa sababu malengo yangu ndiyo yananituma kufanya hivyo, kwa maana najiona kwamba naposoma hivi nataka nisome ili nipate elimu nzuri, elimu ya juu kabisa, na iweze kunisaidia katika maisha yangu.
Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine tena wa kuweza kusikia kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Misungwi, ambapo ataelezea zaidi hali halisi ya wilaya hii na jinsi wanavyoendeleza ulinzi na usalama katika maeneo mbalimbali ya wilaya ikiwemo shule hii maalumu ya Mitindo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunaomba tukushukuru kwa kuchukua nafasi hii kuwa nasi siku ya leo na kuzungumza nasi katika masuala mbalimbali ya wilaya yako. Watanzania wengi wangependa kujua wale wauaji hasa wanaotaka kuchukua viungo vya albino, wanaowaua albino kwa kazi zao wanazozijua wao, nyie mnawafikishaje katika vyombo vya sheria kwa muda unaotakiwa? Mnashirikiana na vyombo vingine vya sheria kuhakikisha watu hao wanafikishwa mahali wanapotakiwa kwa muda na hukumu inafanyika kwa muda unaotakiwa na inakuwa mafunzo kwamba wengine hawawezi kufanya vitu wanavyovifanya?
Hapa toka nimefika kuna matukio yaliyotokea ni kama matatu. Lile la mwanzo ambayo lilikuwa kijiji cha Nyamikoma hapo Nyahorongo, lingine lilikuwa Usagara, lakini na lingine lilikuwa maeneo ya Shilalo. Hizi kesi zikishafikishwa kule kwenye vyombo vya sheria, kwa hiyo zinaendelea, lakini hawa wa nani Nyamikoma hapo ndo wamehukumiwa kunyongwa. Wamehukumiwa. Kwa hiyo serikali, hukumu imeshatoka. Kwa hiyo serikali inazisikiliza hizi kesi kupitia mahakama zake, then hukumu zinatolewa kule. Kwa hiyo na mimi toka nimefika hapa kwa kweli halijatokea tukio la kuuawa kwa albino. Kwa hiyo watoto na nini, bado hatujaliona sisi kama
Na masuala ya wanaokatwa viungo.
Kwa kweli masuala yanayokatwa viungo, ndio, na hawa pia waliuawa, si wakachukuliwa hivyo viungo vyao, ni kuwa walikuwa wameambiwa na waganga wa kienyeji kuwa watafute viungo vya albino halafu vitawasaidia kwenye biashara zao. Hatujui ni biashara gani ambazo wamekwenda kufanya, lakini tunaamini labda tuko karibu na ziwa, labda wanatumia kwenye uvuvi, lakini pia kwenye madini. Sisi tuna maeneo ya madini, kwa hiyo hatujui vile viungo walikwenda kuvitumia kwa madhumuni gani. Na huku mwanzoni kwa kweli inaonekana watu walikuwa hawaamini kama albino anaweza kufa, na wengi walikuwa wakifa basi wanawazika majumbani ndani. Kwa hiyo sasa na idadi pia ya albino ilikuwa haionekani kuwa kubwa. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kuelimishwa na kuona kuwa hii albinism ni jini, ni viasilia, kwa hiyo watu wengi wameona kuwa kumbe hawa ni watu na ni watu tu kwenye jamii. Na kuna drama group ambayo ilikuja ikafanya na maonyesho, lakini pia hawa Under the Same Sun wamekuwa wakitoa CDs ambazo huwa walikuja wanawaonesha wananchi. Kwa hiyo elimu inaendelea kutolewa kupitia hizo CDs. Of course zile CDs zilikuwa zina marekebisho zile za mwanzo zilizotolewa, lakini watu walipata elimu hiyo. Na hivyo vikundi vya ngoma, kundi ya sanaa ambao walikuwa wanafanya maigizo walifanya kwenye maeneo, na tuliwashauri kwa sababu ilikuwa ni siku ya gulio. Kwa hiyo walikwenda kabisa wakafanya siku ya gulio, watu wengi walipata elimu hiyo.
Mheshimiwa, watu wangependa kujua katika kufanya mambo haya yote kuna mafanikio na kuna changamoto. Ni changamoto gani ambazo unazizungumzia na nini maoni yako au nini ombi lako kwa Watanzania wanaokutizama, hasa wazazi ambao wanawaficha watoto ambao wamewazaa walemavu na wale wanaotafuta viungo vya binadamu?
Ya, changamoto hazikosekani. Changamoto kwanza ni nani, fedha za serikali. Ndio serikali inasaidia pale chakula, lakini kwa fedha ambazo labda kujenga bwalo, sasa hivi tunajenga fensi, lakini watoto wanakuwa wengi. Kwa Kwa hiyo nazo labda serikali itaona jinsi ambavyo inaweza kuongeza. Sasa hivi hatuna matatizo sana ya mabweni ya kulala kwa sababu wamejengewa, lakini changamoto nyingine ni kuwa maji nayo huwa wakati fulani yanakuwa matatizo. Sasa wale watoto walikuwa wanakwenda kuchota pale bwawani, kitu ambacho ilibidi tukizuie. Wanakwenda kwenye bwawa ambalo liko nje kidogo. Alafu bado wanakosa sehemu za kucheza. Ni watoto labda fensi hii ikiisha, basi wanaweza kupata sehemu ya kucheza. Upande wa wazazi kwanza wazazi wengine ambao wanawaweka watoto wao wanawaweka, alafu wanawaleta muda umeshapita, wameshakuwa wakubwa, wanakuja sasa kuanza darasa la kwanza. So, unaona wanakuwa wamekuwa aged, wanakuwa wamekuwa na umri mkubwa.
Mpenzi mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi chetu cha Mimi na Tanzania, tukitokea wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, katika shule hii maalum ya Mitindo, shule ya msingi inayokuwa na watoto mchanganyiko ambao wengine ni viziwi, wengine wana ualbino, ugonjwa wa ngozi, na wengine vile vile wakiwa hawaoni. Na mpenzi mtazamaji, tumewasikia baadhi ya watoto wakizungumza. Ni mambo mengine ya kusikitisha ya watu wanaotaka viungo vya binadamu kwa ajili ya kupata utajiri. Watoto hawa wengi wamekuwa katika maisha ya sintofahamu pamoja na wazazi wao kuhakikisha wanawaleta hapa katika kuwapatia haki zao. Lakini kikubwa zaidi, mpenzi mtazamaji, watoto hawa wanahitaji bado msaada mkubwa sana kutoka kwetu, pamoja na kwamba serikali imewaweka katika kituo hiki salama, lakini bado wameomba, wamesema wanahitaji madaftari, wanahitaji meza, wanahitaji vitu vya kusomea, wanahitaji makaratasi na vile vile wanahitaji nguo na hata vyakula. Mpenzi mtazamaji, namba ya simu iliyoko hapo ni namba za mwalimu mkuu, unaweza ukawasiliana naye kuweza kuwasaidia watoto hawa kwa chochote kile. Mlioko Mwanza mnaweza mkaja hapa wilaya ya Misungwi, sio mbali, mkaleta vitu hivi au kupitia kwa mkuu wa wilaya au mbunge wenu wa Misungwi. Lakini kwa wale walioko Tanzania, nchi nyingine na nje ya nchi vile vile, kipindi hiki kinatazamwa Afrika, mnaweza mkatuma misaada yenu kwa chochote kile ambacho mnaweza, mkizungumza na mwalimu mkuu tuweze kuokoa. Hili ni taifa la kesho, ni taifa, ni watoto wetu, ndugu zetu, jamaa na marafiki walioko hapa. Msaidie chochote utakachoweza. Kutoa ni moyo, narudia tena, usambe utajiri. Nikuage siku ya leo nikitokea hapa katika shule maalum ya Mitindo. Ni mimi Hoistem nikiwa naye Henry Kavirondo, Channel 10, kilicho bora kabisa.